Bay mjini wameanza kuwa na wasiwasi kuhusu tishio kwa maisha yao kutokana na uchimbaji haramu wa mchanga unaofanywa usiku kwa siri. Uchimbaji huo unaharibu ufuo huo na kutahadharisha vyanzo vyao vya riziki. Brian Odhiambo anatujuza mengi zaidi.
Ufuo wa Achich uliokuwa na shughuli nyingi hapo awali unazidi kutoweka polepole, na wakazi wanasema uchimbaji haramu wa mchanga ndiyo chanzo. Kulingana na mwenyekiti wa kitengo cha usimamizi wa ufuo ama BMU, Eric Otiende, shughuli hizi za usiku zinasababisha uharibifu mkubwa na kuwafanya wavuvi kushindwa kuegesha boti zao.
Our beach is being driven out by the sand harvest, which is being done by our area people. They are doing sand harvest, which make our landing site not to be in a good condition.
Kwa wengi, ufuo si tu sehemu ya ardhi, ni tegemeo la maisha yao. Lucy Adhiambo, mkazi wa eneo hilo, anasema uchimbaji huu hufanywa na watu wasiojulikana usiku na mchanga kusafirishwa kwa lori.
Shida ile tuko nayo kubwa sana ni beach. Wanatoa mchanga usiku, wanaweka nje, malori inakuja inachukua, barabara imeharibika, beach yenyewe pia imeharibika. Hakuna hata mahali vijana wanaweza kuanika ile neti yao. Sasa hiyo ndio shida kubwa tuko nayo sana.
Wakazi wanaotegemea uvuvi na shughuli nyingine za ufuo kujipata riziki, sasa wanaomba serikali ya kitaifa na ya kaunti kuingilia kati na kusimamisha uharibifu huu.
We are requesting for government to help us in conservation, beach conservation.
Tunaomba serikali ili aangalie jinsi inavyo wanaweza tusaidia ili hii mambo ya sand harvesting istopishwe.
Mustakabali wao ukiwa hatarini, watu wa ufuo wa Achich wanabaki na matumaini kwamba hatua za haraka zitachukuliwa kuokoa makazi yao, maisha yao na mustakabali wa jamii yao. Brian Odhiambo, TV47 kutoka kaunti ya Homa Bay.